Serikali. Huyu hapa ni waziri wa nishati ambaye ndo alomilikishwa rasilimali ya mchanga, kifusi pamoja na kokoto pamoja na mawe. Mimi nafikiri mnanijua, ni mratibu wa shughuli zote za serikali, waziri katika afisi ya makamu wa pili wa rais. Kwa hiyo mnaponiona mimi hapa, makamu wa pili ndo yuko hapa. Msije mkasema kaja Hamza, hapana. Hapa imekuja serikali. Kitu ambacho tunachowaeleza, na ndio maana nikasema kwamba hapa wawepo wale wahusika na mchanga tu, kwa sababu nitakaoyazungumza hapa wao kwao sio mageni, wanayajua. Sheria inasema vipi? Unapotaka kuchukua kibali cha mchanga unakwenda wapi? ZURA. Waziri wa ZURA ndio huyu hapa na maafisa wake ndio hawa hapa. Kila alokwenda kuomba kibali kwa ajili ya kuchukua mchanga ataonyesha kibali chake, maafisa wapo. Kama ana kibali atakuwa hana tatizo, lakini kuna utaratibu atakuwa ameukiuka, ataelekezwa. Shimo ambalo limeruhusiwa kutekwa mchanga ni Donge na Bumbwini. Nyote nafikiri mnajua, au sio jamani? Huu wa hapa, huu hapa hakuna shimo lililoruhusiwa na serikali. Hata kama una kibali cha kwenda kuchukua mchanga shimoni, unatakiwa unatoka katika pointi moja, yani katika site, kutoka shimoni mpaka katika sehemu kibali chako unachosema mchanga ule unapelekwa. Tumefahamiana hivyo? Sio kuja kupaki hapa. Nafikiri mkuu wa wilaya keshawahi kuja hapa, kesha kwambieni kwamba hapa magari hayaruhusiwi. Lakini jengine, hawa ambao wanachukua mchanga Bumbwini au Donge kwenye shimo la serikali, wengine wanakuja kuumimina hapa kwa ajili ya kuwauzia wenye kanta. Hilo ni kosa kubwa zaidi la kisheria kuliko hata ungekutikana unachimba huo mchanga. Kwa sababu gani? Kanta utakayouzia mchanga hapa atanunua, lakini atakuwa hana kibali cha idara ya nishati. Ina maana gari ile kwa mujibu wa sheria, ile gari inafilisiwa moja kwa moja na serikali. Sasa kama wapo madereva wa kanta, sijui kama hilo wanalijua au vipi. Tumefahamiana? Ukiuziwa mchanga vichochoroni, kwenye mto, ukiwa umechimba, kama hukuchukua Donge, hukuchukua Bumbwini, kwenye shimo la mchanga la serikali, basi ujue hiyo gari tayari wewe umeshaitoa sadaka kwa serikali. Tumefahamiana hivyo? Kwa hiyo huu mchanga uliokuweko hapa, ina maana huu hapa unauzwa. Hapa tukija tukikukuta una gari ya ng'ombe, tukikukamata gari ya ng'ombe tunataifisha, au gari yako kubwa ya aina yote tunataifisha, au unakwenda kulipa faini ya serikali. Tumefahamiana hivyo? Kwa hiyo kitu kinachofanyika hapa, kitendo kinachofanyika hapa ni uvunjaji wa sheria kuanzia moja mpaka mwisho. Sijui kama mnayajua au hamyajui. Nafikiri kama mngeliyajua msingekusanyika hapa. Manake hapa sasa mwenye mchanga huu tunampiga pingu, mwenye mchanga huu tunampiga, yani hizi chungu zote tunapiga pingu, tunaondoka nao. Wapo wenye michanga hii hapa. Sasa nilisema hapa wawepo wahusika. Maana tukitandaza pingu hapo ina maana nyote mtakwenda. Maana hapa hatumjui nani. Utaenda kusema huko, ai chungu ile mi yangu au si yangu. Tumefahamiana hivyo? Sasa kwa mujibu wa sheria, mchanga huu kuanzia sasa hivi ni mali ya serikali, mali ya wananchi, na mchanga huu utakwenda kwenye miradi ya serikali. Mnasikia tunajenga maskuli sasa hivi, eh? Tunajenga vituo vya afya, tunajenga kila kitu. Sisi huu tunautaifisha, tunaupeleka kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya ataangalia miradi ya wananchi, hao watoto wenu wanakosoma huko, ndio tutakwenda kuupeleka huku. Maana msije mkasema kaja kuchukua Mheshimiwa Hamza na Mheshimiwa Kaduara. Hapana. Huu makamanda watauongoza, utakwenda zake kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya ataupeleka katika miradi ya serikali. Tunaomba na tunatoa wito kwa wote ambao wenye wamiliki wa magari, kwa sababu mimi najua wamiliki wa magari wako majumbani, kinachoendelea huku hawakijui. Mnawatia hasara mabosi wenu. Mtu kapata kinua mgongo, kanunua gari yake, Anakupa uende ukatafute riziki na yeye umpelekee nyumbani, unakuja kumpeleka katika gari yake kutaifisha. Hatukusudii kutaifisha gari ya mtu yoyote, lakini tunakusudia kuwarejesha katika kufata sheria. Mwanasheria yupo hapo Wazura, mkenda kule atakunyoosheni. Atakayefanya ukaidi, ina maana hiyo gari kuanzia leo itakuwa ndio imeshataifishwa. Hatutaki tukufikisheni huko. Rais wetu hajasema tumfilisi mtu, hapana. Tuwarejeshe watu katika mstari, kila mmoja afate sheria bila shuruti. Nafikiri tumeelewana. Kwa hiyo kuanzia hapa umenyosha mkono, hapa hatutaki maswali. Hatuko katika mkutano wa hadhara. Hapa tumekuja kufata sheria za nchi. Kama yupo mwenye swali, mwenye mali hii au mwenye gari la mchanga, nitamruhusu. Manake kama atakuwa kakosea, pingu itakuwa inamhusu. Nitaruhusu mikono minne, lakini ya wahusika, sio wapambe.
Kukosea imo kwa
Usiogope pingu, kama una gari sema tu.
Kukosea imo.
Kama una gari yako ukikosea, yani hapa kukosea kitu kimoja tu, hii sheria ya nchi ilo kiukwa.
Umenitisha tatizo.
Kukosea haukosei, kukosea unasema mdomo haukosei, unateleza tu maneno lakini hukosei. Unajua nini? Sijakutisha au sijawatisha. Kitu tunachokisema hapa tayari sheria za nchi zimeshavunjwa. Hii hapa yote ni uvunjifu wa sheria. Leo kuna watu wanalalamika, mnakwenda kuwachimbia mchanga chini ya nyumba zao, watu wanalalamika, watu wanakwenda na mapanga. Lakini hata kama umechukuliwa shimoni, hapa sio kituo cha kuuzia mchanga. Serikali inauza mchanga wapi? Shimoni. Vibali vyote vipo. Na hizi gari zote hizi, kila gari ukienda pale imepewa namba yake, kibali chake, na ikishafika muda wake kibali kinakufa, anakwenda kukirenew. Tumefahamiana jamani? Kwa hiyo hivi sasa hivi, kuanzia sasa hivi kamanda, tunataka kwenda kuangalia mpaka kule mwisho. Mheshimiwa Sheha yuko wapi? Upo eh? Haya maneno niliyosema nafikiri umeyasikia. Tusije tena sisi hapa. Tukija tena hapa Mheshimiwa Sheha itabidi tuombane radhi. Anga hapa. Tusione chungu ya mchanga tena katika shehia yako. Umeiona gari ya ng'ombe inapa, ameamua yeye mwenyewe kujitoa muhanga, yeye na mali yake. Yote naomba uongezee.
Assalamu alaikum. Tamko rasmi kwamba hakuna gari yoyote au mtu yoyote ambaye atapaki maeneo kwa ajili ya kufanya biashara ya mchanga. Huo ni utaratibu wetu. Mtu kama alivyokwisha kuzungumza waziri wa nchi afisa makamu wa pili, kwa ukinunua mchanga tayari wewe unajulikana mchanga ule unaupeleka point gani. Kwa hiyo sitaki mimi nirudie tena maneno mingi ambayo kayazungumza na laza yake. Tunachosimamia ni ile sheria. Tukiwaachia hivi majumba yote yataangushwa hayo. Mtaona ni uzito, mtaona ni ugumu, lakini kila mtu akitii ule utaratibu ambao umewekwa wa kisheria, hakuna hata mmoja ambaye atalalamika. Chukua gari shimoni, peleka sehemu inayohusika. Kama wewe umekuja kupaki hapa, wateja kufuati hapa, usiweke gari lako na mchanga hapa. Weka wewe tu basi. Kwa sababu biashara ya mchanga inajitangaza wenyewe kwa mahitaji ya mtu. Kwa hiyo tunachosema utaratibu ndio kama huo ambao tayari makamu waziri afisa makamu wa pili kashazungumza. Utaratibu, gari zote ambazo zimepaki hapa za mchanga, za kifusi, za kokoto, za mawe, zote zitaenda ZURA. Hivi tunatengezana kwamba sisi hii ni nchi yetu sote. Kwa nini tusianze kufuata utaratibu wa kisheria? Huyu avunje, huyu avunje, huyu avunje. Hii tutakuwa ni nchi au tunakaa katika jalala? Haiwezekani hivyo ndugu zanguni. Kwa hiyo cha msingi tunachosema, gari zitaongozana, zitaenda sehemu husika, tutajifunza kutokana na makosa yetu. Asanteni sana.
Muhammad. Nauliza swala kama kuhusu habari ya magari kutoka na mchanga shimoni kuja hapa kuto kutega. Wategi gari tupu. Unahisi kwetu sisi ni ngumu swala hilo kwa sababu tunalipa kodi ile gari, na kodi tunalipa sisi si kodi ya mchanga, tunalipa kodi mpaka za nani? Kama sikosei kuna ZRB mle, kuna road license, kuna bima. Sasa ikiwa kwamba mimi nije kuweka gari tupu hapa, dereva sijamjua mteja gani anakuja kununua mchanga, ni kitu ambacho kigumu.
Tushakuelewa. Tushakuelewa. Jibu lake ni hivi: unapokata kibali, ili uweze kupewa kibali, kibali kile lazima kije na mahitaji yake.
Aha.
Mtu ambaye anataka kufanya biashara ya mchanga Huyo ni specific, anakuja tunamsajili kwa biashara ya mchanga. Wewe mwenye gari lako ambaye wewe unafanya kazi ya kwenda kuchukua mchanga ukasupply kwa muhusika ambao mtu anataka kujenga, au unapeleka kwenye kampuni X, wewe kibali chako kimekuonesha ukachukue mchanga wapi na upeleke wapi. Si kuna mashimo mawili? Mbona hamwendi yote mashimo mawili? Mnaenda kwenye shimo uloelekezwa. Ukishachukua kinakwambia upeleke wapi? Sasa hilo ndio ambalo tunalisimamia. Ukachukue zingwe zingwe upeleke kwa muhusika, sio ukachukue zingwe zingwe ujiweke hapa. Hivyo hatukubaliana kabisa katika utaratibu huo. Wewe sema ndio utaratibu tulikwambia ujiweke hapa.
Au ni utaratibu mgumu tunaofanya, lakini hauwezekani.
No, kama utaratibu mgumu ndio umejiamulie basi.
Yaani utaratibu mgumu. Tunaomba mngetubadilishia utaratibu huo kwa sababu kitu kimoja.
No, sisi tunachosema kitu kimoja, kukubadilishia utaratibu. Sisi na wadau nyinyi tushazungumza mara nyingi. Mwengeomba nyinyi utaratibu ufanywe hivi ili na sisi zile ni bylaws tunaweza kukaa chini tukasema kanuni tunaitengeneza hivi, lakini sio kwamba mjiamulie tu. Hakuna kujiamulia wakati sheria bado ipo. Ukijiamulia wakati sheria ipo, umeipinga sheria.
Tushakwenda sana ZURA kuomba hicho swala, lakini nyanya yule anapolima nyanya zake huzipeleka sokoni zikauzwa, hakai nazo nyumbani, sokoni, shambani, sokoni.
Apeleka wapi? Azichukua wapi? Shambani. Apeleka wapi? Sokoni, au sio?
Natoka na mchanga donge naleta.
Sasa we hapa ni hili sio soko.
Hii ndio sehemu tuliotengewa na serikali hapa.
Kibali, ngoja ndugu yangu nikwambie.
Tumetoka Kwerekwe sisi, tukaletwa hapa.
Hatuna haja ngoja please, naomba aongee mmoja mmoja.
Moja moja kwanza. Subiri, subiri, utaratibu wa kibali
Subiri ndugu yangu, mbona unakuona uko hivyo? Wewe unapokata leseni, leseni yako haina masharti. Inayo hainayo?
haina masharti. Mambo ni kubeba mchanga tu.
Ndio leseni yako ilipokuambia.
Hebu kachukua leseni tu. Imeandikwa umeruhusiwa kubeba.
Leseni. Waliochukua wote safari hii leseni tumewapa na hayo masharti kwamba mchanga unaotakiwa uchukue upeleke ile sehemu ambayo umeombea, na ukifanya hivyo maana yake ni kosa kwa mujibu wa ile leseni ambayo sisi tumekupa.
Kwa sababu kituweka wazi, lakini basi mimi leseni nilivyoisoma pale, gari imeruhusiwa kama inavyoandikwa gari ya daladala imeruhusiwa kubeba abiria 24, ukizidisha mmoja kosa. Kwa hiyo umeruhusiwa kubeba mchanga, ukibeba kifusi au yani ukibeba, yani kuruhusiwa kubeba mchanga hatukuyaona mle. Na alafu utaratibu mimi nahisi
Sasa hebu ngoja kidogo. Kwanza umezungumza,
unapoa fomu, lakini fomu hiyo kibali sio kibali, kibali unakipata kule. Kule unachukua nini ile leta? Kibali unaandikiwa kule.
sikiliza. Kwanza huwezi ukapewa kibali bila kuandika barua ya kuomba.
Barua. Barua maombi.
Katika ile barua yako ya kuomba unaeleza nachukua mchanga na upeleka pahala fulani. Hilo ndo kosa lilofanyika hapa. Ushanifahamu? Hujakatazwa kuchukua mchanga kwenda kuupeleka pahala popote, lakini sio kuja kupaki. Sasa hayo kama mnahisi kuna changamoto, waziri yupo na mimi nipo, tutakuja kukaa na nyinyi ili kama kuna swala.
Changamoto kubwa hiyo.
Unajua sisi tumekuja hapa kwa sababu ya sheria tu.
Yeah.
Kama kuna changamoto, kuna kanuni, waziri kapewa mamlaka ya kutunga kanuni. Hapo mtakapokuja kukaa, hizo changamoto zenu zitaingizwa kwenye kanuni. Kwa hiyo hapo sasa tunaweza tukaja tukasema tutakuruhusuni kupaki pahala fulani au hatutokuruhusuni. Tunaweza tukakwambieni pakini magari yenu, mtu anakuja anataka mchanga pale, sasa ndo unatoka unakwenda. Unajua kwa sababu gani? Hamna matatizo sana, lakini kitendo mnachokifanya hapa, mnahamasisha watu kwenda kuchimba mchanga ovyo mitaani. Hawa ndo wanokuponzeni. Hizi chungu hizi ndo zilizotuleta hapa. Jana mkuona msafara wa makamu wa pili hapa kapita, mliona eh?
No.
Basi matokeo yake ndo haya hapa.
Tumejua
Serikali sasa hivi kila inapopita ina jicho. Si mnamjua rais wetu? Kila siku sikiliza taarifa habari, mara pwa chini. Hatutaki. Nyinyi ndio mnosema serikali mfano kwamba tunatii sheria. Fateni maelekezo, twendeni wapi nendeni. Huyo atakayekuja kufanya ukaidi tena huyo itakuwa na huyo hapa kamanda. Mimi huyo akifanya kazi yake, yeye ana sheria yake mbali na mimi na sheria yangu mbali. Leo naomba fateni utaratibu ili sasa liwe darasa na wengine ambao leo hawapo walifa, na sio hapa tu, tunakwenda mengi.
Basi naomba
Tukitoka hapa tunakwenda Kidatu, si mnakujua kule kuliko hapa eh?
kila tu.
Haya, mheshimiwa, kidogo kidogo, maliza la mwisho eh.
Mheshimiwa, naomba nyingine, tunaomba. Mimi ningeomba leo ungepitisha msamaha kwa sababu
Lakini tukisema tunakuachieni hapa, hawa wananchi watasema ndio yale yale. Sasa hivi ushanifahamu, hawa wananchi watasema ndio yale yale. Naomba fateni utaratibu, busara itatumika.
Mimi moja mheshimiwa, naomba.
Naam. Ngoja wewe unahusika na
Ahmed Mkadam. Mimi swali langu ninalotaka kuuliza kuhusu habari za gari za kifusi, kwa sababu hapa Mada kubwa ilikopo ni kuhusiana na mchanga. Sasa sisi ambao watu wenye kifusi hatuna leseni, lakini tunavyo vibali ambavyo tunatoka navyo na tupo tumetega hapa kwa.
Mimi nashukuru sana kwa swala, tena swala lako zuri sana na inaonyesha unataka uelewa. Wenzetu huko, huyu bwana ndio mwanasheria wetu, atakuelekezeni kila kitu katika hayo marekebisho. Tunataka jamani, kila mmoja apate riziki yake. Rais wetu katangaza ajira 300,000 wala usio na wasiwasi. Leo hatoingia mtu kwenye matatizo. Mchanga wa chini matatizo yapo, maana huu nishatangaza kuutaifisha zamani uliokuweko kwenye magari yale, tunajua magari. Sasa tatizo tukiongozana na gari halina kibali, hilo minalfaidhina hapo la wa gari
Mimi ni dereva.
dereva ndio mzuri sasa.
Kuweka mchanga hivi ni kosa kubwa sana, na kutega kama hivi ni kosa, tunakubali kosa. Lakini sasa pale pale kwamba kuna mtu mfano kama huyu bwana ana kazi yake ndogo kwenye ukuta, anataka kurekebisha ule ukuta, na sheria kwamba ukaombe mchanga wapi ZURA. Mfano kama mtu anataka mchanga kama kidogo cha keri au nusu keri, mchanga ule atakupata kwa njia gani ikiwa mazingira hapa hakuna? Sasa ule inasababisha kwamba Taveta hakuna mchanga na uwezo wa kwenda ZURA sina, tabidi nifanye nini? Achokoe chini ya nyumba, uone kama atakuwa ni uharibifu mkubwa. Kwa hiyo tunaombeni kwamba yani tufanyie utaratibu wa kuweka mchanga japo chini, mfanye fikra swala hili ili tupunguze swala la kuchimba vinyumba chochoroni. Sababu subiri kidogo, swala la kuchimba mchanga zamani ilikuwa watu wanaongoza sana, sababu mchanga ulikuwa kwanza ulikuwa shida.
Sasa
Kwa hiyo mtu anaona bora nikachimbe, lakini sasa hivi kutokana na mchanga umekuwa mwingi hapa sasa hivi, ukuta sasa chochoroni kuchimba mchanga sasa hivi. Kwa sababu vipi, mchanga sasa hivi umekuwa mwingi kwamba unatosheleza. Ushafahamu? Lakini sasa ukisema kwamba mbane mchanga, muubane ule mchanga, basi maharibiko lazima yatatokea tu.
Sawa. Sasa kuna wananchi wanakuja kulalamika ofisi ya makamu wa pili wa rais. Kuna watu waishapigwa mapanga, yale mapanga si yana mabuno yale, wanapigwa mabuno ya mapanga.
Ndio.
Kwa sababu gani? Anamwambia kijana usichimbe mchanga chini ya nyumba yangu.
Sasa.
Nyinyi mnakata vibali, hawa wenye gari za ng'ombe. Huu unaitwa uhamasishaji. Ndio hayo tuno yakimbia. Mimi naamini tukaenda huko tu, na wala hatutokuchelewesheni. Hapa mheshimiwa, saa ngapi hapa?
Vurugu hizi za vurugu hizi za kuchimba, ni sababu ya kubanwa ule mchanga.
Saa 10 tumeshafahamu hayo, tutakuja kuyazungumza huko. Sawa?
Asante sana.